Nafurahi sana kuungana na wewe mtazamaji kila siku ya Jumatatu hapa kwenye kipindi cha Darasani. Kipindi hiki kinakupa nafasi wewe mtazamaji kutuma maswali yako ambayo yanakutatiza kidogo kuhusiana na masuala mazima ya kiimani, alafu tunakuwa na mwalimu hapa kwa ajili ya kuyajibu. Darasa hili ni huru, tunakukaribisha mtazamaji. Siku moja ukitamani kuwa sehemu ya darasa hili, naweza kuwasiliana na sisi kwa nambari hizi za 0758 75 39 39. Unaweza ukasogea siku moja hapa darasani alafu ukauliza swali lako ukiwa live hapa kwenye kipindi, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maneno kwenda nambari hizi kwa WhatsApp au ujumbe wa message wa kawaida ukiuliza swali lako. Mimi naitwa Geoff Mulenga na hii ni Habari Maalum TV. Nataka nimpe nafasi mwalimu kujitambulisha, alafu moja kwa moja tuanze na swali ambalo tuliliacha wiki iliyopita kutoka kwa mtazamaji wetu.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi naitwa Samuel Mbeti, ni mwalimu wa neno la Mungu katika vyuo vyetu vya theolojia vya FPCT Tanzania. Nikukaribishe twende pamoja tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Wewe ni mdau mkubwa na muhimu katika kila tunachokifanya hapa.
Yes, mwalimu, wiki iliyopita tulikuwa na maswali mengi sana tukizungumza masuala ya manabii, tulizungumza pia kuhusiana na masuala mazima ya kubeti. Kuna watazamaji nakumbuka walikuwa wameuliza maswali. Sasa leo tunaanza na swali ambalo tuliliacha wiki iliyopita kwa swala zima la energy drink. Moja ya vitu ambavyo ni maarufu, sijajua kwa mikoani huko, lakini kwa hapa Dar es Salaam ni hizi energy drink. Sisi hatuzungumzi kuharibu biashara za watu wala hatutangazi biashara za watu, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo vinanunuliwa sana. Mtu kwenye jua au anafanya shughuli shughuli hivi anaamua kuweka akafanye kazi. Sasa kuna Mkristo ni kama ametatizika kidogo, anatamani kujua uhalali. Anasema Mkristo anapaswa kutumiwa vinywaji kama energy drink. Ndilo swali lake ambalo ameliuliza.
Asante sana. Nikushukuru ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa sisi hatupo hapa kupromote biashara za watu au kuziharibia soko. Isipokuwa mimi kitu ambacho naweza kuzungumza, maisha ya mtu ni ya thamani sana. Mungu amekupa huo mwili kwa makusudi kabisa. Kwa hiyo lazima kila mtu aangalie anakulaje, anakunywaje, unakula nini, unakunywa nini, kwa sababu hayo ni maisha yako. Kwa kila kitu ambacho unaona una mashaka nacho, hebu kichunguze. Bahati nzuri sasa hivi karibu kila kitu, kila bidhaa imewekewa vitu ambavyo yani mchanganyiko wa vitu vimo kwenye hiyo bidhaa, kama ni kinywaji au chakula. Kwa hiyo kila mtu aangalie. Lakini pia wengine kutokana na afya zao kuna baadhi ya vitu wamezuiliwa. Kama umezuiliwa kutumia bidhaa fulani, achana nayo. Sasa kuhusiana na energy. Energy siwezi kwenda moja kwa moja kwamba ni mbaya ama ni nzuri. Sisi ambacho tumeambiwa kama Wakristo, kitabu hiki cha Waefeso sura ya 5, nitasoma mstari wa 15 mpaka wa 18. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka wa 18. Biblia inasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Kwa hiyo hapo unaweza kuona Biblia inakutaka utumie sana akili. Wewe ni nani? Ni mtu wa imani gani? Ni uangalie utu wako, usiuharibu kwa ajili ya vitu ambavyo sio vya msingi. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Mtu unapotaka kunywa kitu, tumia akili, hiki kitu kina nini ndani yake? Anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Yaani sasa hivi kuna kupigwa kwingi. Kwa hiyo angalia sana hicho kitu unachotumia ni kitu cha namna gani, ndani yake kuna vitu gani. Anasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Hata kwenye vinywaji tunywe vitu ambavyo unaona kabisa hiki kina support imani yangu pia.
Mhm.
Na mwisho kabisa anasema tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi. Sasa hapa ndo kuna majibu. Wakristo haturuhusiwi kunywa vileo. Niliwahi kujibu hapa, kuna swali niliwahi kuulizwa tofauti ya mvinyo na divai.
Mm.
Nikasema kuna divai zinalevya, kuna mvinyo unalevya.
Mhm. Mm.
Lakini sisi tunasimama wapi Wakristo?
Mhm.
Tunasimama katika kinywaji chochote kisicholevya.
Okay.
Umeona? Lakini sasa pia lazima uulize kwa nini hiki kinywaji kinaitwa energy?
Mm.
Umeona? Kazi yake kubwa ni nini?
Mm.
Je, kinafaa kwa afya yako?
Mm.
Kwa ukikuta kwamba una wasiwasi nacho na sio kizuri, hatutaweza kila kitu tukiweka kwenye mfumo wa dini, tutaharibiana, isipokuwa akili zetu zenyewe zipambanue.
Mm. Okay.
Asante.
Kwa mtu kama anaona kwake sio shida anaweza kutumia.
Na sio kuona kwangu hakuna shida. Ujiridhishe kwa kuona ni vitu gani vimetumika kutengeneza na kina hicho kinywaji ama kilaji kina kazi gani kwenye afya yako.
Okay.
Afya ni muhimu sana.
Okay.
Kwa sababu kuna mtu mwingine inawezekana kwenda kaona pombe sio shida kwake, lakini vipi kuhusu imani yako?
Okay. Mm. Mm.
Ehe. Yeah.
Sawa, mtazamaji ambaye umeuliza swali kuhusiana na matumizi haya ya energy drink, inawezekana ukawa na majibu umeyapata. Hapa na miongoni mwa watu ambao ni watumiaji wakubwa kabisa wako nyuma ya kamera, naamini ya kwamba watakuwa wamepata majibu kuhusiana na kile ambacho mtazamaji amekiuliza. Of course, moja ya vitu vikubwa ambavyo vimekuwepo vikinunuliwa sasa hivi ni pamoja na hizo energy drink, ziko za kampuni tofauti tofauti.
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu mbalimbali na imeandikwa na waandishi mbalimbali miaka tofauti tofauti. Agano la Kale, wachambuzi wa historia wanasema imeanza kuandikwa karne imeandikwa karne 12 mpaka 16 na nusu kabla ya Kristo. Unaona? Karne ya 12 mpaka 16 na nusu kabla ya Kristo. Hilo ni Agano la Kale. Lakini Agano Jipya limeandikwa karne ya kwanza na ya pili mwanzoni. Kwa hiyo msikilizaji wangu, amini mtazamaji wangu ambaye ameuliza kuhusu Biblia imeandikwa mwaka gani, ni kwamba Biblia haikuandikwa mwaka mmoja sawa na vitabu vingine.
Mm. Okay.
Vitabu vingine vina mwaka kwa sababu vina mwandishi.
Mm.
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vingi vilivyoandikwa na watu tofauti tofauti kwa muda tofauti tofauti.
Okay. Okay.
Sasa huo mkusanyiko umekuwa ukifanyika na wanajua Isaya aliandika mwaka gani mnavyofikiri, kwa sababu vile vitabu havikuwa na tarehe na nini, isipokuwa wanaanza kuuliza huyu alikuwepo kipindi fulani.
Mm.
Kwa hiyo huo mkusanyiko umefanyika karne ya 12 mpaka ya 16 na nusu kwa Agano la Kale, na karne ya kwanza na ya pili kwa Agano Jipya.
Okay. Huko mbeleni tutakuja kuzungumza, tutaendelea hapa kwa ajili ya kujenga tu ufahamu, kumwelezea labda inawezekana mtazamaji angependa pia kufahamu kwamba hivi vitabu vilikusanywa lini, vikawekwa kwa pamoja, kutengwa Agano la Kale na Agano Jipya, ili tuliweke mimi na wewe kama kumbukumbu.
Okay.
Siku moja tutakuja kumwelezea mtazamaji.
Sawa kabisa.
Mtazamaji, unayo nafasi ya kuendelea kutuma ujumbe wako mfupi wa maneno kwenda 0758753939 ukatuma swali lako ambalo unatamani ama unatamani mwalimu alijibie hapa. Waweza ukatuma ujumbe wako mfupi wa maneno nambari hii, ama ukaitumia hii namba pia ukautuma ujumbe kwa WhatsApp, tutayapata maswali yako alafu tutakuwa tunakuja nayo hapa. Mwalimu, kuna swali hapa linaulizwa, je, ni sahihi wachungaji na waimbaji kulipwa fedha wakialikwa kuhudumu? Mtazamaji ameuliza swali, nafikiri hili swali liko wazi kabisa. Sisi kanisa fulani tutatamani kumwalika mwimbaji ambaye sio wa kanisa letu kwa ajili ya kuhudumu aidha kwenye semina, kwenye kongamano au ibada ya Jumapili, alafu wakati anakuja tukampatia kitu mbali na waimbaji. Wakati mwingine pia tunawaalika wachungaji, mitume, manabii, walimu, karibu mtumishi kanisani Jumapili. Sasa ukiondoka Jumapili Lazima watu wakae kidogo, watafute bahasha nono wamwekee, au wakati mwingine kuna ile sadaka, jamani, mtumishi ametuhudumia hapa, apate soda njiani. Wakati mwingine kinawekwa chombo watu wanatoa, au wakati mwingine watu wanataja kabisa. Wengine sema mimi nitamsafirisha kwa ndege, mimi nitalipa akiwa wapi. Hili ndio swali la mtazamaji, anatamani kujua usahihi na uhalali wa hili swala.
Swali zuri sana. Na kiuhalisia sio malipo. Maana muulizaji anasema, je, ni halali kuwalipa watoa huduma kama wachungaji na waimbaji?
Yes.
Sio malipo. Isipokuwa ni tuiteje?
Tunakosa neno zuri kidogo la kuita.
Ni kuwawezesha. Niseme kuwawezesha.
Unawawezesha malipo.
No, kuwawezesha kwenye huduma.
Okay.
Ingekuwa kwa lugha ya kigeni ungesema kusupport huduma.
Ah, okay. Okay.
Na mimi najaribu kutafuta nini kinaendana hapo, nafikiri ni kuwawezesha ili huduma iendelee. Iko hivi, tangu mwanzo hawa watendakazi wa huduma za kiroho, Mungu aliamuru hawa watu wasaidiwe.
Okay.
Kwa sababu fikiria, unapokuwa umenitoa hapa Dar es Salaam au kumtoa mtu yoyote kumpeleka Sumbawanga, hakuwa amepanga kwamba nitakuwa na safari wakati fulani, isipokuwa wewe umekuja tu ukasema bwana, nina semina tarehe fulani, una nafasi uje uhudumie. Sasa ujue kwangu ni dharura hiyo, sikuwa nimepanga. Kwa hiyo ukinipa nauli, ukinisafirisha, ni njema, ni njema.
Okay.
Biblia imesema hivi kwenye kitabu hiki cha nafikiri Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 13. Korinto, yes. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 13 mpaka wa 14. Biblia imesema hivi: hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hawa watu kuwapa posho ni agizo la Mungu, wasiachwe hivi hivi.
Kabisa. Okay.
Kwa nini? Ile ni sadaka mnakuwa na nyie mmetumika.
Natoa. Okay.
Umeona, na ina baraka zake. Kwa hiyo hawa watu ambao wanakujaga kanisani, mtu anajitoa akasema mimi nitamsafirisha mtumishi wa Mungu au mimi nitagharamia kulala kwake, aisee, wanafanya vizuri, na sio vizuri kumwacha hivi hivi, hapana.
Okay.
Biblia mahali fulani Mungu anasema usimfunge kinywa ng'ombe apulapo nafaka, kwamba kama una ng'ombe, kuna wale watu wanaolima mazao mengi, wakati wale ng'ombe kuna wakati wao wanakanyaga ili kuyatoa mahindi kwenye magunzi. Sio vizuri kumfunga kinywa asile yale mazao, acha ale, ni sehemu ya kazi yake.
Okay.
Sawa. Sasa kuna utata, kuna utata mpaka watu wanauliza maswali hivi, kumekuwa na shida pia.
Kabisa.
Ehe. Kuna watu ambao wamegeuza hizi huduma kama biashara kabisa, mna bargain.
Biashara. Viwango.
Ehe, mnaelewana bwana eh. Mimi nikija huko, mimi najua kutoka hapa, kwa mfano nachukulia mfano wa mkoa wangu ambao mimi natoka. Mimi natoka Sumbawanga. Sumbawanga nauli tu ya kwenda na kurudi, nauli peke yake ni kama 150,000 kwenda na kurudi.
Kwenda na kurudi.
Okay.
Sawa, mimi tu. Na nikitoka hapa nitafika kabisa siku hiyo hiyo, silali njiani. Na mtu unamuita kwenye huduma Sumbawanga, anakwambia mimi nitalala Morogoro, anatoka Dar es Salaam, hataki kuja moja kwa moja. Anataka alale Morogoro, kesho yake alale Iringa, siku nyingine alale Mbeya. Kwa hiyo anakuhesabia zote zile kama gharama zake. Umeona?
Apate muda kidogo wa kutafakari.
Na wakati mwingine hafanyi hivyo, isipokuwa tu ni ili vile vituo vitakavyolipiwa aweke mfukoni.
Mfukoni.
Sasa huko unakuwa umebadilisha huduma kuwa sehemu ya kipato chako, kuwa kama biashara. Tuwe wawazi tu. Yaani kama inagharimu shilingi 50,000, wakikupa zaidi ya hapo mshukuru Mungu. Na si kwamba anasema watu wasipewe pesa. Kama yani mpe tu kadri uwezavyo, lakini tahadhari na angalizo ni kwa hao hao watenda kazi. Umeona? Wanapokuwa na gharama za juu. Unajua kuna watu wanakuambia mmeniandalia hoteli gani?
Nataka kulala mahali pazuri kidogo.
Ndio, ina nyota, ina hadhi gani? Huko tunakuwa tumefika mbali sana. Kwa huduma za kimungu tunapaswa kulala popote, kula chakula chochote kama hakitadhuru afya yako. Japo pia na sisi tukikutana na wale watu wanaoandaa semina, huwa tunawaambia msiwe watu wa kienyeji sana. Muandalieni mtu mahali pazuri, mpeni chakula kizuri. Sasa wewe uliyeitwa kuenda kwenye huduma, usifanye kazi ishindikane kwa ajili ya kuwa na masharti mengi na magumu. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi siwezi kuja huko kwa gari, lazima mnichukulie ndege.
Ndege.
Unakuta watu wanashindwa. Sasa tufanye kazi ya Mungu iwe ngumu. Chonde chonde watumishi wa Mungu, muisapoti na ninyi pia kazi, kwa sababu pia unapopunguza masharti yako unafanya kazi iwe rahisi. Ndio. Na wengine sasa, kwa mfano waimbaji, kumekuwa na shida sana kwa waimbaji. Anasema ametuambia tumuingizie milioni 2 kwanza kwenye
Advance. Ili nisije nikaja tukawa tunasumbuana sumbuana, wakati wa kuondoka mkaondoka.
Hii ina maana gani? Hii haina ubaya sana iwapo kama inasemwa kwa ukweli. Kwa mfano kuna bendi ambazo ni kikosi cha watu 7.
Okay.
Kwa hiyo anakuwa ameshapiga hesabu, ili mimi nifike Mbeya kiukweli itahitaji laki kadhaa, pamoja na kurudi ni kiasi fulani. Kwa hiyo akikwambia ni milioni 1, usije ukaweka shaka. Umeona sasa mbona amesema na kwa nini amesema tuingize? Ni kwa sababu pia huwa ipo hiyo ya kusema huduma imeisha, kile walitegemea kupata sadaka kwenye kipindi huduma inaendelea zinakosekana, watu wanaanza kuondoka kwa mafungu. Kwa hiyo watu walipopitia changamoto kama hizo, sasa hivi wanasema niingizieni pesa moja kwa moja.
Pesa kabisa.
Lakini ni kwa wale tu wenye nia nzuri. Kama kuna mtu anafanya hivyo kwa nia mbaya, anasema niingizieni milioni 2 kwa sababu tu ndo masharti yake ya kazi na si kwa sababu ili kazi iende. Mimi nasema hawa watu na wenyewe wajitathmini.
Kuna kesi moja nilipata mkoa fulani hivi, watu walimwalika mwimbaji kwa gharama kubwa kidogo. Walijua kwamba angebariki mioyo ya watu. Lakini ikaonekana tu kwamba mbona kama
Bora hata kwaya za hapa
mbona tu kwaya za hapa zilifanya vizuri.
kuliko yeye.
Watoto wa mjini wasema waliamsha. Sasa ikaonekana kwamba anatakiwa apunguziwe kidogo.
Posho
Kukaa kuna mgogoro kidogo. Wakawa wanambia lakini na wewe si umeona? Kumbe hata usinge kuwepo mambo yangekwenda vizuri.
mambo yangeenda
Sasa siku hizi kuna hiyo migogoro sana kwamba labda tunakubaliana kiasi fulani, mimi nakuja kwa kiwango ambacho tumekubaliana. Mimi najua sasa kupokea ni sio jukumu langu, mimi nitakuwa nifanye kile cha kwangu, lakini kumbe ninyi mnapima matokeo kwamba hivi tunalinganisha thamani ya fedha na kilichofanyika kwamba kwa kweli kwa utaratibu huu ndugu, hata wewe mwenyewe unaona baada ya kukupa wewe 500,000 sisi tutakupa 300,000.
na kilichofanyika
Changamoto zinaanzia hapo, lakini nafikiri kama mtazamaji anatufuatilia anapata majibu kwamba kwa ulichokisema kwamba ni vizuri hawa watu kupewa, lakini sio kwenye mazingira haya ya kufanya kama biashara.
biashara.
Siku hizi kuna wachungaji wanajinadi kabisa, wanasema kwa level ambayo nimefikia siwezi kusafiri kwa kutumia mabasi. Mkinihitaji ndugu zangu, itabidi mnilipie ndege.
Ndege na wahusu.
Nione ukuu wa Mungu. Mmoja akanasema huwezi kuimba ule wimbo wa Bwana Mungu unashangaa kabisa wakati uko kwenye mabasi.
Watumishi wa mchongo.
Anasema at least labda ukiwa unapita kwenye mbuga huko za wanyama unaweza kuimba wimbo unashangaa. Sema lakini haiwezekani ukawa unashangaa tu hapa na Morogoro unashangaa kitu gani? Anyways, hilo ni swali ambalo lilitoka kwa mtazamaji, na wewe unayo nafasi mtazamaji kuendelea kutuambia swali lako kupitia 0758753939. Tunachukua break fupi, tukirejea hapo tutakuwa na swali nyingine kutoka kwa mtazamaji wetu. Sawa, tumerejea hapa, tulikuwa tukijibu swali na mwalimu amefafanua vizuri zaidi swala lazima la watoa huduma kanisani kwa maana ya waimbaji pamoja na wachungaji wale ambao wanapata mialiko, na mialiko mingi wakati mwingine inakuwa ni semina pamoja na mikutano ya Injili. Zamani kulikuwa kuna mgogoro kidogo, mwimbaji analipwa fedha nyingi alafu mchungaji analipwa fedha kidogo.
Yeah, hii kiukweli waimbaji wana kibali sana.
Okay.
Ili mkutano wako uwe na wahudhuriaji wengi, lazima uwe na mwimbaji au waimbaji wenye jina.
Maarufu.
Kwa nini? Kwanza watu huwa hawategemei kuburudika. Unajua mikutano ni kama sehemu pia ya watu kuburudika. Ule mkusanyiko ambao huwa ni mkubwa, sio tu watu wamekuja kusikia neno la Mungu, kwa sababu pia huwa kuna wengi ni Wakristo wako pale, wametoka kwenye makanisa yao, kwa hawajaja kuokoka, isipokuwa wamekuja kusikia vitu kutoka kwa, yani wamekuja kusikia huduma mpya.
Okay.
Sasa watu wenye mvuto sana ni waimbaji. Na kwa hiyo ulichokuwa unasema kwamba ilionekana labda mhubiri anapewa kidogo, ni kazi zao. Isipokuwa mbele za Mungu huwezi jua sasa katika hao wawili nani. Kuna mikutano unaweza ukaenda mhubiri akafanya vizuri mbele za Mungu kuliko mwimbaji, na kesho mkaenda sehemu nyingine huyu akafanya vizuri. Vile vipimo ni vya kimungu, lakini kibinadamu ndo tunaona kama waimbaji wana mvuto kwa watu kuliko wahubiri.
Kuliko wahubiri. Na kuna hii system waimbaji wanaifanyaga, wanisamehe, lakini na wenyewe wanaita kama dili, yani mwimbaji anaalikwa kwenye mkutano mahali fulani, afa anampigia mwimbaji mwenzake, bana, kuna mkutano sehemu fulani, mcheki huyu jamaa anatoaga mawe huyu. Siku moja pia nikiwa sehemu fulani hivi kwenye mkutano, mwimbaji mmoja akawa anamsifia mchungaji wa pale, akanasema bana, huku ukipigiwa simu moja tu kila kitu kiko sawa, tunamuita huyu mchungaji. Alitumia neno fulani, sitaki niseme kwa sababu atajua direct mimi namlenga yeye, lakini alikuwa anasifia kwa maana ya makaribisho na huduma nzuri. Anasema sisi waimbaji, huyu mchungaji tunamuitaga, kuna jina ni wanamuita, ni kwamba ukipigiwa simu unampigia mwenzako unamwambia bana, amenicheki hapa mchungaji fulani, anambia yule mzungu yule, wewe nenda.
Vijana wanasema kuna maokoto huko.
Sababu kuna maokoto, yani mambo yanaenda vizuri. Sawa, tutazame, tuna maswali hapa mawili pia kwa sababu ya muda wetu bali tutaishia hapa leo, lakini kuna swali hapa anasema, naomba kujua tofauti ya Upentekoste na Wakristo wengine. Huyu ni Judy kutoka Kigamboni hapa Dar es Salaam. Nataka kujua tofauti ya Upentekoste na Wakristo wengine.
Asante sana, ni swali nitalijibu kwa ufupi, nitalifafanua kwa ufupi na ndo nitakuwa nimejibu hivyo hivyo.
Okay.
Ni kweli kuna tofauti ya Ukristo na Upentekoste, au kuna tofauti ya Upentekoste na Ukristo. Sasa tofauti yao nini? Wakristo, nianze na Wakristo au Mkristo ni mtu yoyote ambaye anamwamini Yesu. Huyu ni Mkristo, ni mtu ambaye amemkiri Kristo. Sawa? Kwa hiyo Mkristo au Wakristo ni watu wanaomwamini Yesu.
Okay.
Haijalishi yuko kwa Waislamu, yuko Budha, yuko Hindu, maadamu anamwamini Yesu. Sawa? Huyo ni Mkristo, ashamkiri. Kwa sababu inasema kwa moyo mtu huwa anaamini. Kuna watu hawajasema, lakini walishakiri, wako kwenye maeneo yao huko wanamwamini Yesu. Sawa? Sasa Wapentekoste ni watu gani? Huwezi kulipata Andiko linalosema hivyo, isipokuwa mazingira yanaonyesha Wapentekoste ni watu gani.
Mm.
Wapentekoste ni watu ni Wakristo ambao wamejazwa Roho Mtakatifu.
Mm. Okay.
Yaani baada ya Upentekoste, unakumbuka ulianza pale Yerusalemu siku ya Pentekoste. Nini kikasababisha pakaonekane pana tofauti? Ni ule ujio wa Roho Mtakatifu na watu kujazwa.
Okay.
Ndio Upentekoste ulianzia pale. Kwa hiyo mtu anaposema Mpentekoste, hasa haya makanisa ya Kipentekoste yanamaanisha wale watu ambao wanamwamini Yesu na wanakubali nguvu za Roho Mtakatifu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Wapentekoste ni watu ambao wanazikubali nguvu na wamejazwa.
Okay.
Kwa hiyo tofauti yao na Wakristo, Mkristo anaweza akawa Mkristo lakini hajajazwa Roho Mtakatifu.
Okay.
Kwa hiyo huyo ni Mkristo.
Mwalimu, Upentekoste hauhusiani na kubatizwa kwa maji mengi?
Hivyo ni vitu ni kipengele kingine.
Okay.
Mtu anaweza akawa hajabatizwa kwa maji mengi lakini ni Mkristo kabisa.
Mm-hmm. Okay. Lakini ni kama kuna hizi kwamba ni Mpentekoste ni mtu ambaye amebatizwa kwa maji mengi. Wewe umenipa tafsiri ya kwamba ni yule aliyepokea, aliyejazwa Roho Mtakatifu, lakini huku mtaani watu wengi wanaamini ya kwamba yani Upentekoste unaendana sana na kubatizwa kwa maji mengi.
Jazwa
Hii watu wanaitoa wapi?
ni sawa.
Mm.
Wanaitoa hapa.
Mm.
Makanisa ya Kipentekoste yana nguzo zao.
Okay.
Sawa. Ubatizo kwanza, wanakubali Biblia ya neno la Mungu.
Mm.
Wanakubali yani wanamwamini Yesu, wanakubali Roho Mtakatifu, wanakubali ubatizo wa maji mengi hivi. Kwa hiyo ndio maana kama mtu atatumia tafsiri ya kubatizwa kwa maji mengi kwamba ndio ubatizo, sawa, lakini mimi naingia ndani zaidi kwa sababu mimi ni mwalimu. Upentekoste umekuja kudhihirika baada ya Yesu kuondoka, baada ya kuagizwa kwa Roho Mtakatifu, kushushwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Okay.
Wakati ishu ya kubatizwa kwa maji ilikuwepo hata kabla ya ujio wa Roho Mtakatifu.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo Ukristo ulikuwepo. Sawa? Lakini Upentekoste umekuja baada ya Roho Mtakatifu kuja. Ndio maana unaweza tukaviweka vitu sasa hapo nimeingia ndani zaidi kwamba unaweza kukuta mtu amebatizwa kwa maji mengi, labda nieleze sasa vizuri, lakini bado sio Mpentekoste.
Okay. Mm-hmm. Okay.
Yaani amebatizwa kwa maji mengi lakini sio Mpentekoste kabisa.
Okay. Sawa. Hilo tuliachie hapo. Tukipata nafasi labda kama kuna swali jingine litaulizwa kutokea hapo, lakini watu wengi wanahusisha sana Upentekoste na kubatizwa kwa maji mengi.
Kwa maji mengi. Sawa, hawajapotea.
Na mtu mwingine anamuona mtu kama hajabatizwa kwa maji mengi, akimwambia yeye ni Mpentekoste, kidogo anapata wasiwasi, atamuuliza.
Mpentekoste
Sasa umenifafanulia hapo kwamba Wapentekoste kuna zile nguzo za imani zile ambazo wanazisimamia ni pamoja na vitu kama hivyo, lakini kiuhalisia hivi vitu havihusiani kwa namna hiyo kimaandiko sasa, ila kwenye vile vitu vingine vya kiimani kwa maana ya nguzo vinaweza kuwa sababu mojawapo ya mtu kutambulika kama Mpentekoste.
tofauti.
Kwa mazingira ya kawaida ni kwamba mtu akijitambulisha tu mimi ni Mpentekoste bila kujua kwamba sijui ni mwaminifu sio mwaminifu, lakini ataulizwa umebatizwa kwa maji mengi, unanena kwa lugha.
Kubatizwa kwa maji mengi. Yeah.
Sawa mwalimu, kwa sababu ya muda tuna swali moja hapa kutoka kwa mtazamaji. Hili ni miongoni mwa maswali ambayo yanaulizwaga sana na leo nimelirudisha tena. Nafikiri swali tulishai kulijibu, lakini inawezekana bado watu wanatamani kujua. Huyu anaitwa Adrian kutoka Ubungo hapa Dar es Salaam. Leo tumemaliza maswali mawili kutoka hapa Dar es Salaam, moja Kigamboni ambayo tumetoka kulijibu, lakini huyu Adrian wa Ubungo anasema ni sahihi kumtenga mtu kanisani na iko wapi kwenye Biblia? Anachotamani kujua hapa ni swala zima la mtu kutengwa ama kusimamishwa kanisani.
Kutenda.
Wale ambao hawaelewi maneno haya ya kutengwa, ni mtu anasimamishwa kufanya huduma na kushiriki baadhi ya mambo kanisani, kwa maana ya kwamba kwa tafsiri ametenda dhambi ama amekosea kanisani, kwa maana ya kumkosea Mungu na kuwakosea wanadamu pia, alafu anapewa discipline kidogo, anapewa nidhamu kidogo.
Yeah.
Sasa watu wengi wanahoji kwamba je, hii nidhamu inamsaidia huyu mtu kurudi kwa Mungu au inampoteza? Mgogoro uko hapo mwalimu, wakati tunamalizia.
Ni maswali magumu sana.
Mm.
Maswali magumu sana. Ndipo hapo sasa sisi kama walimu huwa tuna balance kote kote.
Mm.
Kwa sababu kuna misimamo ambayo pia wanaitumia wachungaji ama viongozi wa makanisa,
Mm.
inakuwa migumu sana, badala ya kusaidia unakuta ina haribu. Na mimi siku zote nimekuwa nasema kwamba mtu anapotenda dhambi hajafarakana na wewe, huyu mtu amefarakana na Mungu wake, na sisi tumepewa huduma ya upatanisho.
Mm.
Sasa tunapowafukuza tunaliangalia hili swala mara mbili mbili.
Mhm.
Sasa hapo nimesema kwa kufupisha. Ngoja sasa niseme sasa vizuri.
Mm.
Swala la mtu kutengwa halijaanza leo.
Mm.
Tangu Agano la Kale watu walitengwa.
Okay.
Kutengwa ni nini? Ni adhabu, kwamba kwa kosa hili ambalo umefanya adhabu yake unatengwa. Kwenye Agano la Kale kulikuwa na adhabu nyingi, lakini zilikuwepo kama tatu kubwa. Mojawapo ni kutengwa,
Mm.
mbili kuuawa, kupigwa kwa mawe, tatu kulipa faini.
Mm. Mm.
Umeona, hizo ni adhabu ambazo zilikuwepo, na sio kwa watu wa mataifa, zilikuwa kwa wana wa Israeli, kwamba ukikosa jambo, ukimkosea mtu ishu ya kidini utatengwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano, ngoja tusome Biblia kidogo.
Okay.
Kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 12 na wa 13. Biblia inasema hivi: nawe utawekea mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jihadharini msipande mlima huu, wala msiguse hata mapambizo yake. Kila mtu atakayeugusa mlima huu bila shaka atauawa. Mstari wa 13, mkono wa mtu awaye yote usimguse mtu huyo, ila hakika yake atapigwa kwa mawe au kupigwa kwa mkuki, kwamba ni mnyama au kwamba ni mwanadamu, hataishi hapo. Panda itakapotoa sauti kwa kufuliza, ndipo watakapokaribia mlima. Hii ulikuwa ni mlima wa Mungu.
Mm.
Mungu aliweka sheria kwamba ule mlima, siku ambazo hajawaita watu, hajatangaza kwenda kwenye huo mlima, kama atatokea mtu yoyote akaugusa ule mlima kwa kukanyaga, kwa kugusa kitu chochote kwenye ule mlima, huyo mtu atapigwa kwa mawe, atakufa, aidha atapigwa mkuki.
Mm.
Umeona? Ni sheria kwamba amemkosea nani? Amemkosea Mungu. Kwa hiyo hiyo ni adhabu ya kwanza, ilikuwa ni kuuawa.
Mm.
Lakini tuangalie kitabu cha Walawi sura ya 17 mstari wa 7.
Mm.
Walawi, hii ni mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 7. 17:7. Anasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Mstari wa 8, nawe utawaambia mtu awaye yote katika nyumba ya Israeli au miongoni mwa wageni wanaokaa nao, atoae sadaka ya kuteketezwa au dhabihu, wala haileti mlangoni pa hema ya kukutania ili isongezwe kwa Bwana, basi mtu huyo atatengwa na watu wake. Hii ilikuwa ni sheria ya matoleo, kwamba mtu asitoe sadaka kwa miungu.
Mm.
Sasa kama atatokea mtu anafanya hivyo, huyu mtu atakayetoa sadaka kwa miungu atatengwa.
Okay.
Sasa hiyo ni Agano la Kale. Agano Jipya linasema hivi, kitabu cha Wakorinto, maana tunajibu kutengwa ni halali. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. 5:10 mpaka wa 13. Nitasoma haraka haraka. Anasema hivi, sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu.
Maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi au mtu wa namna hii, msikubali hata kula naye. Maana yanihusu nini kwa hukumu watu walioko nje? Ninyi hamwahukumu hao waliomo ndani? Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu.
Okay.
Kwa hiyo swala la mtu kutengwa kwa kosa alilofanya ni halali, isipokuwa nako kuna angalizo. Kuna watu wamekuwa wanatumia kutenga vibaya. Wasisahau, mimi sikatai mtu kutengwa, isipokuwa tujue mtu anapokuwa ametenda dhambi, hajakukosea wewe mchungaji, hajalikosea kusanyiko lake. Huyu mtu ana kesi kati ya yeye na Mungu. Sasa nini tunachotaka kukifanya? Biblia inasema hivi, mtu akighafirika kwa neno lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni kwa roho ya upole. Kwa hiyo watu wajiangalie wanapokuwa wanawatenga watu. Hakikisha kwamba huyu mtu anapewa uangalizi maalum ili asije akapotea jumla, kwa sababu anahitaji upendo. Yesu alikuja kwetu sisi tukiwa wenye dhambi, hakuja tukiwa wasafi. Kwa hiyo kutengwa kunabaki kutengwa, lakini kunahitaji tunasema ni muda wa mtu kuangaliwa, kufanya ajutie. Kwa lazima kuna mafundisho, kuna maneno ambayo anatakiwa kuambiwa ili asije akakata tamaa kabisa.
Okay. Sawa. Kwa sababu tu ya muda wetu tunalazimika kumaliza hapa, lakini wiki ijayo tutazungumza kidogo hapa. Kuna makanisa ambayo hayawatengi kabisa watu siku hizi, kwa maana ya hawataki kuwabugudhi. Makanisa yamekuwa mengi siku hizi. Ukimsumbua mtu anaona kwamba hauwezi ukanidhalilisha, mimi nitaenda kusali sehemu nyingine. Unakuta mtu huku alitengwa, anaenda kanisa jingine, kule anakuwa mzee wa kanisa, anapokelewa kwa heshima kabisa.
Apokelewa
Wiki ijayo kwa uchache tu tutapitia haya, tuone haya mambo kwa nini yanafanyika kwa staili hiyo.
muhimu sana.
Mwalimu, kwa sababu ya muda nikupe nafasi ya kumwaga mtazamaji, alafu tumuombe tukutane naye wiki ijayo.
Asante sana kwa muda wako, umetufuatilia tangu tulipoanza na huu ndo mwisho, lakini mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Katikati hapa una nafasi ya kutuma ujumbe wako wa maneno ama wa maandishi kwenda kwa namba hiyo 0758 75 39 39. Hiyo ni namba ya mtangazaji na kituoni hapa Habari Maalum TV. Lakini namba yangu mwenyewe ni 0753 85 48 43. Hiyo muda wote unaweza ukapiga, kwa sababu huenda kuna vitu vingine unataka majibu mafupi. Nitafute kwa namba 0753 85 48 43. Na hata kama kuna majibu hujaridhika nayo tripu hii, rudia tena. Sisi tuko hapa kujibu kwa moyo mweupe, na tunavyovisema hapa sio sheria, tunatafsiri tu maandiko. Asante sana.
Sawa. Hiki ambacho amekisema mwalimu ni cha msingi sana. Ukiona pia unatamani kuja hapa, karibu sana umuulize mwalimu. Unaweza ukawa una maswali yanayoendelea kwenye vile ambavyo anavizungumza. Tunakukaribisha sana, wasiliana na sisi kupitia nambari hizi, lakini namba ya mwalimu iko hapo chini kwenye skrini yako unaiona, unaweza ukampigia tu mara baada ya kipindi hapa, ataanza kupokea na atakuwa anajibu kile ambacho unatamani kukifahamu. Nikushukuru sana kwa kutenga muda wako na kututazama leo kwenye darasani siku hii ya Jumatatu. Mungu akubariki sana. Utaratibu wetu bado endelea kubakia ni vile vile. Tuma swali lako kwa namba 0758753939. Unaweza kutuma ujumbe wa kawaida ama unaweza ukatumia kwa WhatsApp, vyovyote vile tunapokea. Mimi naitwa Geoff Mulenga, mpaka wiki ijayo tena, Mungu akubariki.